Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tari Naliendele imevumbua bidhaa mbadala zinazoweza kutatua changamoto ya masoko kwa zao la korosho ambalo ni muhimu kwa uchumi wa Tanzania. Aidha, taasisi hiyo si kwamba tu inalenga kuongezea thamani zao hilo, bali hata bidhaa zitokanazo na zao hilo ili kuweza kuendana na ushindani wa soko la ndani ya nchi na kimataifa. Taasisi hiyo imekuja na teknolojia mpya inayoweza kumwongezea mkulima kipato ukiachana na kuuza korosho ghafi, ambapo ataweza kutumia mabibo yatokanayo na korosho kutengeneza mvinyo, juice na Jam.
Tunafanya uongezaji thamani wa korosho. Kama tunavyojua korosho product zake kuu mbili ni korosho ghafi na bibo. Ile korosho ghafi ina asilimia chache sana ambayo ni asilimia 10, wakati bibo asilimia 90 ya ile product ni bibo. Kwa tunaacha bidhaa nyingi sana shambani ukilinganisha na kitu ambacho tunakichukua.
Msoka anasema korosho baada ya kubanguliwa na kupangwa katika madaraja, korosho zinazokuwa na vipande vidogo vidogo zaidi thamani yake ni ndogo, lakini vinapotumika kutengenezea siagi na maziwa huongeza thamani.
Katika uongezaji thamani wa korosho ghafi tumeweza kutengeneza siagi ya korosho na pia tumetengeneza maziwa ya korosho. Lakini tukija upande wa bibo ambao ni kiasi kikubwa sana kinacho shambani, pia tumetengeneza bidhaa tofauti. Tumetengeneza juisi ya mabibo, tumetengeneza jamu na pia tumetengeneza wine. Lakini kwa nini mabibo yanaachwa shambani? Ni kwa sababu uwezo wake wa kukaa muda mrefu baada ya kutoa ile korosho ni mdogo, yanaharibika haraka. Kwa hiyo sasa tumeenda mbali zaidi, tunatengeneza wine ya mabibo makavu ambao ni kochoko. Kwa wakulima wa kusini wengi wanatumia zile, wachache wanatumia zile kochoko kutengeneza pombe ya kienyeji ambayo inaitwa ulaka. Kwa hiyo sasa hivi tunataka wahame kule kwenye ulaka tuje tutengeneze wine.
Katika kuhakikisha matokeo ya sayansi, teknolojia na utafiti yanawafikia wananchi na kutumika, Tume ya Sayansi na Teknolojia Tanzania COSTECH iliandaa mafunzo kwa watafiti na waandishi wa habari mkoani Lindi na Mtwara ili kupeleka taarifa kwa wananchi.
Tumeona kwamba tukioanisha hawa wataalamu wa aina mbili, waandishi wa habari na watafiti, taarifa za utafiti zinazotokana na utafiti tunaofanya kila siku zitaingia kwa wale wanaohitaji kuzitumia, na kwa hiyo nchi yetu itaongeza tija, na hasa watunga sera pia wataweza kupata namna ya kutunga sera zenye ushahidi wa kitafiti. Utafiti ni namna pekee ya kupata ushahidi wa matatizo yanayoikabili jamii. Kwa hiyo unapofanya utafiti kwa kutumia taratibu zinazokubalika kitafiti, unapata majibu ya matatizo ambayo jamii inakabiliwa nayo.
Subscribe MCL Digital.